Mwana DOM Battalion au mwana IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya IBM, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo, lakini na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo nataka tuangalie mada hapa kidogo ambayo tutakuwa nayo kuwa Magufuli umeondoka, Afrika inateseka. Tupo bado tunaomboleza kifo cha shujaa na mkombozi, kwa sababu mambo mengi tulikuwa tumezoea kuyasoma kwenye vitabu wale mashujaa waliokuwepo kama wakina Haile Selassie, wakina Mwalimu Nyerere. Sisi mimi nakumbuka sawa, wakati wa utawala wake sisi wengine tulikuwa wadogo, lakini watu wazima watakuwa wanakumbuka vizuri zaidi Mwalimu Nyerere. Lakini watu wengi ambao tunawasoma wengi wengi wakombozi wa Afrika na wengine ndivyo hivyo wakaja wakaondoka duniani. Lakini hapa tunaposema kwamba Magufuli umeondoka, Afrika inateseka. Kwa nini? Kwa sababu Magufuli ndiye alikuwa mtu mwenye nia ya dhati ya kutaka kuikomboa Afrika itoke katika mikono ambayo si mikono ya watu wazuri, au tukiongea tunasema ni mikono ya mabeberu. Ndio ilikuwa nia yake haswa ya dhati ya kutaka kuikomboa Afrika itoke huko, yani iondokane na ubepari wa mabeberu hawa ambao ni mabeberu sasa hivi tumepata mpaka Wachina na wao wanakuja pia. Kwa hiyo tunasema Magufuli umeondoka, Afrika inateseka ni kwa sababu viongozi wengi sana wa Afrika wapo kwa ajili ya maslahi ya watu wa nje, hawapo kwa ajili ya maslahi ya watu wao. Na ndio maana leo hii mimi nasema hivi, kuondoka kwa Magufuli, Afrika imebaki haina tena nini, haina tena kiongozi. Yaani Afrika, unajua kuna tofauti, labda hapa tuweze kutofautisha kati ya mkombozi na mtawala. Na Afrika sasa hivi imebaki na watawala, haina yani wakombozi hakuna. Yani huwezi ukaniambia yuko mkombozi, labda yule rais wa Ghana Nana Akufo-Addo, labda ndo tunaona naye kidogo mambo anayafanya, na huyu wa Malawi Lazarus Chakwera, labda hawa ndio kidogo angalau unaweza ukaona. Lakini kwa kweli kwa viongozi wengine yani wa Afrika, Afrika inakwama sana, sijui ni kwa nini. Yani viongozi wako tayari kuwalinda watu wa nje, na watu wa nje wakiwalinda, lakini huku watu wao wanapata shida, huku watu wao wanahangaika. Leo hii Afrika kama Afrika imekuwa ni mahali ambako wazungu wanakuja, ndege zinaruka. Ukiangalia kama Kongo, ndege zinaruka za kuja kuchukua madini, zinaleta silaha, zinakuja kuchukua madini na kwenda nayo nje. Na sio tu kuchukua madini, kuchukua mpaka mchanga. Wanaenda nao wapi? Wanaenda nao kwao huko Ulaya, lakini wanaiacha Afrika ikiwa ni mashimo matupu tu. Alafu ikitokea sasa kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike la kimaendeleo, utaona viongozi wanachokifanya, wanaenda kupandisha bei ya vitu. Yaani vitu vinapanda bei ndani ya nchi husika, lakini huku wameacha mchanga wa madini na madini yenyewe na rasilimali zingine zichukuliwe zipelekwe wapi? Zipelekwe nje. Ndio maana tunasema Magufuli ameondoka, Afrika iko kwenye matatizo, Afrika iko kwenye shida. Ukumbuke tunaposema Magufuli, maana mtu mwingine anaweza akaongelea tu kwamba sasa huyu si alikuwa ni wa Tanzania. No, Magufuli alikuwa na nia ya kuikomboa Afrika. Nakumbuka kwenye kikao kimojawapo ambacho walikifanya kilikuwa ni kikao cha SADC. SADC kama SADC, na Magufuli maneno aliyoyaongea alikuwa anayaongea kuwa tumechelewa sana kwenye maendeleo. Kwa akasema tunataka tuorganize mambo haraka haraka ili tufanye spidi haraka, tuende kwa haraka ili tuweze kwenda kwenye uchumi ambao na dunia nzima iko kwenye huo uchumi. Ndio maana wasema Magufuli, kuondoka kwa Magufuli imekuwa ni pigo kwa Afrika, sio tu Tanzania, no, ni Afrika nzima, kwa sababu huyu ndo alikuwa mzalendo wa kutaka kuikomboa Afrika, kulikomboa bara la Afrika. Kwa hiyo kuondoka kwake sasa Afrika naona tumeanza kulia, na Afrika naona tumeanza kuteseka kwa sababu tu ya mkombozi huyu na mzalendo wa bara la Afrika. Ni hii ndio kitu ambayo nitaka kuiongelea hapa. Lakini ukianza kuangalia, kwani hii Magufuli alikuwa ameitoa wapi? Kwa sababu tulianza kuona Taswira za kina Mwalimu Nyerere, tulianza kuona taswira za kina Kwame Nkrumah, tulianza kuona taswira za kina Gaddafi, tulianza kuona taswira za kina Patrice Emery Lumumba, tulianza kuona taswira za kina Sekou Toure, tulianza kuona taswira za wale wakombozi Jaja of Opobo, tulianza kuona taswira za kina Nnamdi Azikiwe, tulianza kuona hizo taswira zote ndani ya mtu mmoja ambaye ni Magufuli. Lakini Magufuli mwenyewe ndio huyo huyo kaondoka, na hatujui kaondoka au kaondolewa, we never know. Kwa sababu unajua watu wenye nguvu, hata yeye mwenyewe alikuwa anaongea, Magufuli alikuwa anasema nimekataa kwamba wao wanatuibia madini na kuchimba, wanaacha nchi imebaki mashimo tu. Akasema na ninajua kabisa wananichukia na adui yao mkubwa kwa sasa ni mimi, kwa sababu nimewazuia kupiga madili yao. Na akasema kwamba mimi sijali hata kama nitaondoka au hata kama nitakufa, basi hiyo ndio itakuwa sadaka yangu kwa Watanzania. Imagine mtu aliyejitoa uhai wake kwa ajili ya kuwapigania Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Ndio maana tunasema Magufuli umeondoka, Afrika inaendelea kuteseka. Unaweza ukasema kwamba alikuwa na maana gani sana mpaka mkae mnamuongelea kila siku, mpaka mkae mnamuongelea kila saa? Alikuwa na maana kwa sababu alikuwa ametarajia au alikuwa ameadhimia kututoa kwenye ili wimbi ambalo ni wimbi la hawa watu ambao ni naweza kusema ni tuko kwenye ulimwengu wa vichaa. Kwa hiyo ninasema hivyo kwamba Magufuli bado tunamlilia kwa sababu ndio alikuwa ametaka kututoa hapo, kwa sababu viongozi wengi wa Afrika kuna gap kati ya watu matajiri na watu ambao ni wa hali ya chini, na unakaa unaangalia. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema no, sasa kuliko upandishe kodi ya kitu fulani, kuliko upandishe bei labda ya mafuta, bora tukazane na haya madini, hawa jamaa watulipe vizuri, alafu hivi vitu ambavyo tunavitaka basi hizi fedha ndio tutakazozichukua tuzipeleke huku. Kwa hiyo lakini ukiangalia viongozi wengi sana, wengi sana wa Afrika, unakuja unagundua kuwa ni vibaraka wa wazungu. Na ndio maana wengine, angalia tu hii Afrika, hata hii Afrika Mashariki, angalia wengine wamekaa madarakani zaidi ya miaka 30. Wako tu madarakani. Yupo tu amekaa tu madarakani. Kama kweli ni demokrasia ambayo tunasema kuna demokrasia, wazungu si wangekuja kumtoa haraka hapo? Lakini hawamtoi kwa sababu ni puppet wao, hawamtoi kwa sababu ni kibaraka wao. Lakini akitokea mtu ambaye ni mzalendo kama Magufuli, ndio utasikia ulimwengu mzima unapiga kelele. Vyombo vyote vya habari vya kimataifa vyote vinamulika hapo. Vyote vilikuwa vinamulika Tanzania. Oh, ni mminya demokrasia, ni mnyonga demokrasia, hajali demokrasia. No, sio kwamba hajali demokrasia, alikuwa hajali maslahi yao, ila anajali maslahi ya watu wake. Na kitu kingine ambacho Magufuli alifaulu ni kitu hiki kimoja. Magufuli alifaulu kuwa juu ya fedha. Yani yeye hakuwa chini ya fedha. Viongozi wengi wa Afrika wako chini ya fedha, lakini Magufuli yeye alikuwa juu ya fedha. Yaani kama ni fedha au pesa alikuwa amezikanyaga chini. Kwa hiyo Magufuli alikuwa ni mtawala mzuri sana. Au niseme hivi, Magufuli hakuwa tu mtawala, kwa sababu Afrika ndio tuna watawala wengi. Magufuli alikuwa ni mwenye mamlaka. Nafikiri watu ambao wanajua Biblia wanajua kuna mstari mmoja ndani ya Biblia unaoongea kwamba Yesu Kristo alipokuwa akifundisha makutano walishangaa. Kwa nini walishangaa? Kwa sababu Biblia inasema alikuwa akiongea kama mtu mwenye amri, si kama Mafarisayo. Kwa kadhalika mfano huo unaweza nikauleta kwetu. Magufuli alikuwa anaongea kama mtu mwenye mamlaka, si kama wanademokrasia. Wanademokrasia ni sawa na Mafarisayo ambao wao wanaongea vitu ambavyo hata havitimii. Lakini Magufuli yeye alikuwa anaongea kama mwenye mamlaka. Ndio maana unaona mtawala kama mtawala, maana hapa kuna tofauti hapa. Kama nilivyosema kwamba viongozi wengi wa Afrika sio wenye mamlaka, yani ni kiongozi anatawala, lakini kuna wenye mamlaka wanaomcontrol nyuma kwamba fanya hiki hapa, fanya hiki hapa, nenda hivi. Lakini Magufuli tofauti yake, yeye alikuwa ni mwenye mamlaka anayeweza kuamuru chochote na chochote kikafanyika. Ndio maana kwenye speech moja aliwahi kuongea akasema, watu wanasema mwenye pesa hafanyi chochote, tofauti yangu mimi kwenye uongozi wangu mimi mwenye pesa ninaweza kumfanya chochote. Hiyo ni kauli ya mwenye mamlaka.
Hiyo ni kauli ya mwamuzi. Hiyo ni kauli, maana mwamuzi ni mkata maneno. Yaani mwamuzi ni kukata maneno kwamba hii ikae hivi, ikae hivi. Yaani mwamuzi hauwezi ukamhonga. Kwa hiyo Magufuli tunachokiona alikuwa juu ya mifumo ya fedha, ila alitanguliza sana uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Ndio maana katika ukuu wa Mwafrika hatuwezi kuacha kumuongelea Magufuli. Doesn't matter wewe unachukia kwamba kwa nini mnamuongelea, lakini hatuwezi tukaacha kumuongelea kwa sababu katika ukuu wa Mwafrika ndiyo mtu pekee ambaye according to our generation, kulingana na muda tulionao, according to our time, tumeona mtu ambaye amefanya vitu, ambaye anashikika hivi, ni mtu ambaye tunamuona huyu hapa, tofauti na historia ambazo tutazisoma za watu wengine waliofanya mambo makubwa, mashujaa wakubwa sana ndani ya Afrika, lakini huyu ni shujaa ambaye tulikuwa naye. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Magufuli alikuwa anaongea kama mwenye mamlaka, si kama waandishi. Waandishi, hiyo ni kauli ya kibiblia, au si kama Mafarisayo. Ni leo hii ningesema si kama wanademokrasia, kwa sababu hao wanaojidai wanademokrasia ni waongo balaa. Yaani anaweza akaongea hivi baadaye akadanganya hivi. Nirudi hapa, kuna mtu mmoja yuko Ubelgiji, nafikiri mnamfahamu. Yeye alidai kuwa anatafuta kuuawa na serikali hii ya Tanzania, na wakati wa kampeni mwaka jana alikuja akafanya kampeni zake vizuri, hajaguswa wala nini. Huyo baadaye fyup akaondoka. Ameondoka anasema, oh, kule nilikuwa natishiwa kuuawa. Siku zote ulizopiga kampeni mbona haukuuawa? Haya, ndo huyo juzi juzi hapa mmesikia kazindua kitabu, lakini kitabu chenyewe kaenda kukizindulia Kenya. Uzalendo gani? Je, ndo uzalendo wenyewe huu tunaouongelea? No. Hawa ndio wale sasa ambao Biblia inasema ni Mafarisayo waandishi. Lakini Biblia inasema Yesu alipokuja alikuwa anaongea kama mwenye amri, kama mwenye mamlaka, tofauti na waandishi. Na Magufuli pia alipokuja alikuwa anaongea kama mwenye mamlaka, tofauti na wanademokrasia. Kwa hiyo demokrasia haipo kutusaidia, hiyo nitakuja kuongea wakati mwingine, kwa sababu demokrasia ndio imekuja kutuvuruga huku. Sisi tulikuwa na utawala wetu, tulikuwa na utawala ambao ulikuwa unaongoza Afrika, sio demokrasia. Kwa hiyo ndio maana nasema hivyo. Lakini ukiangalia mfano, nimesema hapa kuwa Magufuli tulikuwa tunamuona Nyerere ndani ya Magufuli, kwa sababu watu wengine walijaribu kufafanusha kuwa Magufuli alikuwa ni blueprint ya Nyerere, yani ni copy and paste. Blueprint, nafikiri kuna vile vitabu vya risiti, mtu akiandika risiti kuna nini, kuna nini fulani, karatasi fulani hivi ya blue anaiweka pale, sijui inaitwaje kitaalamu, wataalamu watanisaidia. Alafu ukiandika juu, manake yale maandishi yanaenda kule chini yakiwa ni ya blue. Kwa hiyo nasema ilikuwa ni blueprint ya Mwalimu Nyerere, yote ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anayataka yafanyike ndio Magufuli alikuwa ameyafanya. Alivuta lile faili na kuanza kuyafanya. Uliona hata juzi hapa Mzee Kikwete na Mzee Mwinyi walienda kwenye lile bwawa la Mwalimu Nyerere, wao wenyewe walishangaa namna lilivyo kubwa. Yaani wao wenyewe wakasema, nakumbuka maneno ya Mzee Kikwete alisema, kwa kweli hapa tunatakiwa kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais Magufuli, marehemu Rais Magufuli, kwa sababu ya project hii ambayo ameianzisha. Akasema mimi mwenyewe nilipokuwa waziri tulijenga mabwawa, lakini hatukufikiria kuwa na idea kubwa kiasi hiki. Na akasema basi tuendelee pia kumsupport Mama Samia kwa sababu amesema kazi iendelee. Lakini ninachoongelea hapa mimi ni namna gani ambavyo kumpoteza Magufuli Afrika imeingia tena kwanza kulia, kwanza kuteseka, kuingia kwenye matatizo. Ni kwa sababu viongozi wetu wa Afrika wakiona kuna jambo la maendeleo wanalotaka kulifanya, wanachokifanya ni kupandisha bei ya vitu ili kile kitakachopanda kwenye ile bei tuingize huku kwenye hivi vitu. Sasa na huku wakati huo huo madini yetu yanaondoka, wakati huo huo mchanga unaondoka, wakati huo huo watu wanakuja kama kipindi cha nyuma sana, siku hizi haiko hivi, lakini kipindi cha nyuma sana mpaka wanyama walikuwa wanabebwa Afrika wanapelekwa kwenye zoo kule Ulaya. Sasa there is no way wewe ukibeba wanyama, mzungu aje hapa au Mwarabu abebe wanyama apeleke akaanzishe zoo kule, alafu utegemee watalii watatoka kule waje kumwangalia simba huku ili walipe hiyo pesa, wakati kule wana simba tayari aliyebebwa huku akapelekwa kule. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa kuondoka kwa Magufuli imekuwa ni pigo sana kwetu, hasa sisi watu weusi. Yaani ninaweza kusema kifo kimetuhujumu, tumehujumiwa na kifo cha Magufuli kumuondoa huyu mkombozi. Ndio maana nikasema watu aina ya Magufuli Afrika hawapo. Yaani kama wapo basi hawajaingia hata madarakani.
Nakumbuka usemi wa Profesa Otieno Lumumba yule wa Kenya, aliwahi kusema akasema, "The problem with African government is those who have ideas have no power and those who have power have no ideas." Ndilo tatizo tunalokuwa nalo hapa. Yaani watu wenye mawazo ya kutaka kuzitoa nchi zao mahali pabaya kupeleka mahali pazuri hawana mamlaka, hawana nguvu yani hawako madarakani, lakini walioko madarakani hawana idea zozote zile. Kiongozi Afrika anafanya kitu mpaka unashangaa, unasema da, mimi mwenyewe hapa sijasoma hata elimu yangu ya kuungaunga darasa la 4, nilitoroka shule, lakini hata mimi pamoja na kuto kusoma kwangu hiki kitu nisingekifanya. Mfano wake ndo kama viongozi wa Afrika, anajua atakaa madarakani miaka 10, anajua atakaa miaka 14 au miaka 8 kulingana na katiba husika ya nchi husika, anaenda kusaini mkataba wa miaka 100. Imagine, ndipo mahali tulipofikia. Ndio maana tunamlilia sana jemedali wetu, tunamlilia sana mkombozi wetu, tunamlilia sana muamuzi wetu, tunamlilia sana mtume aliyekuwa ametumwa kwetu sisi, kwa sababu maana ya mtume ni aliyetumwa. Tunamlilia sana Magufuli wetu, lakini tunaamini Mungu ataisaidia Afrika. Tunaamini Mungu atainua viongozi wengine Afrika wenye nia ile ya dhati kama ya Magufuli. Basi nikushukuru sana mwana DOM Battalion. DOM Battalion ni Disciples of Magufuli Battalion, au kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli kuenzi yote kwa vitendo na maneno aliyokuwa akiyafanya mfalme wetu Magufuli. Asante sana, ubarikiwe sana.